Benki ya Posta nchini TPB kupitia tawi la Kahama imetoa msaada wa madawati 92 katika shule ya sekondari Ubagwe iliyopo halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ofisi yake mara baada ya kupokea madawati hayo, mkuu wa wilaya Kahama Anamringi Macha ameishukuru na kuipongeza benki hiyo kwa kutoa madawati hayo na kutumia fursa hiyo kuwaomba wadau wengine wasisite kutoa msaada pale watakapoombwa kufanya hivyo.
Niseme natoa shukrani za dhati sana kwa TPB Benki kwa kujali. Nasema kwa kujali kwa sababu najua nyie kama taasisi ya kifedha, kama wafanyabiashara, huwa kuna tozo mbalimbali mnalipa. Mmeshalipa kodi ya serikali, mmeshalipa tozo zingine zote zinazostahili, mmeshalipa mishahara ya watumishi, mmeshalipa gharama zingine. Sasa hii ilikuwa ni faida isiyodaiwa na mtu ambayo mlitakiwa muichukue na muende muiweke pahala popote ambapo nyinyi mnafikiri inastahili. Lakini ile faida tena mkaikata tena. Mkaamua tena kuileta kwenye elimu na mkaamua kutuletea madawati 92. Bado tuendelee kushirikiana na wananchi. Sisi tulishasema kwamba tunataka sasa hivi tuendelee, tuanze kujiandaa kwa ajili ya maboma ya mwaka 2022.
Mimi ninashukuru sana kupata madawati haya, maanake kwetu sisi wana Ushetu ni ukombozi. Umeeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusu serikali na umewaasa wananchi wa Ushetu kwamba sasa tusiende kubweteka, tukaongeze nguvu zetu kwenda kuwahudumia watoto wale. Pia umeeleza kwamba tunaposema elimu bure ni kwa yule anayesoma, sio anayetoa huduma. Na jukumu la kutoa huduma ni la serikali. Hakuna mwananchi wa Tanzania ambaye si mjumbe wa serikali ya mahali fulani. Maanake serikali ziko tatu, kuna serikali ya kijiji, serikali ya halmashauri na serikali kuu. Sasa serikali ya kijiji wajumbe wake ni wananchi wote. Kwa inapofikia waamuzi, serikali ya kijiji inafanya maamuzi ya kuwahudumia wanafunzi wale wasome bure, asitokee mtu mwingine wa kusema kwamba wananchi wanachangishwa, kwa sababu wale ni wajumbe wa serikali ya kijiji ambao wamekubaliana kutoa michango yao, inawezekana kutoka kwenye vyanzo vyao binafsi au vyanzo vya kijiji.
Nafahamu wanayo majukumu mengi, lakini nchi yetu ni kubwa, yawezekana pia wanakuwa na maombi mengi, lakini kwa mwalimu akatuona sisi wananchi wa halmashauri ya Ushetu, kwa sisi kwa kweli ni shukrani tu, hatuna nyingine kubwa, na tunawaomba hili waliolifanya basi lisiishie kwa siku hii ya leo. Tunao mahitaji mengine makubwa zaidi, si shule ya Ubagwe tu. Siku nyingine wanapokuwa na kafungu kingine ambako kumejisahau kama haka, basi watuone kwa mara nyingine tena. Tunawakaribisheni sana, tuwashukuru sana, tufikisheni salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Posta, na sisi tumepokea shukrani, tumepokea jambo hili kwa shukrani kubwa sana. Kwa karibuni sana Ushetu, karibuni sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mikopo kutoka benki ya TPB Henry Byogi amesema wametoa mchango huo wa madawati mara baada ya kupokea ombi la mbunge wa Ushetu Elias Kwandikwa ambaye pia ni waziri wa ulinzi, akiwaomba kuchangia shule hiyo.
Tumefanya hivyo baada ya kupokea maombi kutoka kwa shule hiyo kupitia kwa Mheshimiwa mbunge na mwalimu ambaye tuko naye hapa kuweza kuwasaidia wale watoto, kwa sababu ile shule ilikuwa na changamoto ya madawati. Na sisi kama TPB Benki au Benki ya Posta, kama wengi mnavyojua, ni kwamba mara kwa mara tumekuwa tukishirikiana na serikali, tukishirikiana na watu wengine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa kidogo kutoka katika faida tunayopata kwa ajili ya kuweza kirudi katika jamii.